Kwamba haki hutafutwa, haki hupiganiwa, na Zanzibar ya kesho iko mikononi mwenu. Kama hamjasimama mkapambana, hatufiki pahali. Na mapambano hayo yaanze na nafsi yako wewe mwenyewe. Ujiulize wewe unafanya nini katika kuibadilisha na kuleta mageuzi katika Zanzibar hii. Makamo hawezi peke yake, anatuhitaji sisi na kila mmoja wetu kupambana kwa pahali pake. Kwa hivyo vijana, mkitaka Zanzibar hii ibadilike, anza kujibadilisha nafsi yako kwanza. Na msirudi nyuma, na hatuwezi kurudi nyuma. Wazungu wanasema we cannot afford to do so, kwa maana hatuwezi. Tukirudi nyuma tunaiangamiza nchi yetu, tunaitelekeza nchi yetu na kizazi chake. Kila mmoja wetu anapaswa kupambana kwanza kulinda haki yake. Usikubali kudhulumiwa, usikubali kudhulumu, usikubali na wewe kuonewa, na usikubali kumwonea mtu. Lakini nchi yetu tuisimamie na tuipambanie. Mimi kama mzazi, kwa kitendo kile cha mwanangu yule, nimejenga heshima kwake. Nimeona kijana ngangari, kwa maana haki yake anaisimamia. Sasa nilitaka niwaeleze hilo, vijana mfahamu kwamba nchi hii tutaibadilisha sisi wenyewe. Marehemu Karume akisema mwenye nchi ni mwana wa nchi. Zanzibar ituume sisi, Zanzibar tuisimamie sisi, Zanzibar tuisemee sisi, Zanzibar tuikingie kifua sisi.